Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia wakati maongezi yalikuwa yanaendelea kati ya yule muhazili, yani mkufunzi wa chuo cha Harvard University, na kijana wake ambaye alikuwa ni mlinzi. Na pale alikuwa anamwambia kwamba yeye anataka kurudi nyumbani, lakini kurudi kwake ndani ya miezi mitatu ijayo anatakiwa ijulikane kama amekufa ili aweze kurudishwa nyumbani, na huko ataendelea na maisha yake ya siri. Lakini akamwambia kwamba kuna mwenzenu pia ambaye katika lile kundi la watu watano wauaji hatari alikuwa anatumia X, ambaye huyo yeye unaambiwa kwamba alitakiwa awe amekufa kweli kama vile amekufa, lakini awe hajafa. Ana asilimia 10 tu za kuweza kutoka mzima, maana maigizo yake yanatakiwa yaende kwa asilimia 90 awe ni mfu. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa sana ndani ya CIA, ni mtu ambaye anamtegemea sana kwa sababu yeye alikuwa na taarifa nyingi muhimu walizokuwa wanazihitaji miezi 6 baadaye. Huyo ndiye ambaye alikuwa ni mmiliki wa herufi X kwenye hiyo toksi, na ndiye ambaye alikuwa hajawahi kujulikana kwamba ni wapi yupo, anaishije, anafanya shughuli gani. Na kwa maelezo ya IGP alidai kwamba unaweza ukaja kuzipata taarifa za wanne kwenye hilo kundi, ila huyo X ilikuwa ni haiwezekani kuzipata taarifa zake. Na hata kama ingelikuwa nani, huyo ndo ulikuwa ni moyo wa hilo kundi hatari sana la hao vijana watano, na ndiye ambaye alikuwa anategemewa zaidi siku akiweza kufikisha taarifa ambazo kundi lao zimezisubiri kwa miaka mingi kidogo sasa. Kama ikitokea amekufa halitakuwaje? Maana yake ni kwamba alikuwa anaenda kuanza moja tena. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Mimi director wenu na mtunzi ni Fabian Babuya. Simulizi Mix ndo andaaji, na huu ni msimu wa kwanza, sehemu ya mwisho kabisa ya 10. Tutakuwa na msimu wa pili msikilizaji, kwa sababu bado mambo ni mengi, ila muda tu ndio umekuwa mchache. Tuendelee pamoja kupata kujua nini kilijiri katika simulizi. Najua una elimu kubwa sana tena sana tu, na mafunzo makali sana na kila kitu unacho kuhusu haya mambo, lakini leo ngoja basi nikukumbushe tu jambo ambalo huenda umeanza kulisahau kwenye kichwa chako. Najua mnapendana sana na huwa hampo tayari kumpoteza mwenzenu hata mmoja, ila duniani hakuna kazi ngumu kama kujitolea maisha yako kumlinda mtu ambaye hata hajitambui na hajui chochote kile, kwamba maisha yako unayaweka kwenye mstari wa kifo kwa sababu ya kumpigania yeye. Leo wananchi wa Tanzania wanalala na kuamka na kwenda kubishana kwenye vilinge vyao huko, wengine wakitukana na kuizalisha serikali kwa sababu wanaishi kwa amani, ila kuna watu kama wewe hapa ambaye hata kulala tu masaa zaidi ya 5 hujawahi kabisa, muda wote macho yako yapo juu tu, muda mwingine inakulazimu kutumia mpaka vidonge ili uifanye kazi kwa ufanisi kwa ajili ya taifa lako. Alafu kuna mjinga mmoja yupo kilingeni tu kule kwa sababu tu ya kushiba ugali wa mama yake mzazi, anaanza kukutukana, na hayo ndio maisha yako mpaka siku unakufa. Kazi ya kulinda taifa sio kazi rahisi kama ambavyo unavyohisi kwa sasa hivi, kwa sababu ya mapenzi kwa huyo ndugu yenu nyinyi. Kiongozi wenu kutoa hiyo ruhusa sio kwamba anapenda kwamba itokee kwamba kuna mmoja kati yenu anapotea. Hapana. Inawezekana yeye ndiye ambaye anaumia zaidi kuliko hata ninyi, japo hawezi kabisa kuonesha udhaifu mbele yenu. Maana uongozi ni sawa kabisa na kuwa kiongozi kwa familia, hata kama unajua kabisa kwamba hali imeshindikana kabisa, hautaki kabisa kuonesha kukata tamaa mbele ya familia yako, kwa sababu matumaini yao yapo kwenye kicheko na tabasamu lako. Sasa kama kiongozi wa familia amejikatia tamaa, vipi wanafamilia wengine wanakuwaje? Kumuingiza mtu ndani ya CIA zilitumika roho za watu ambao kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba walitolewa kafara, japo sio kichawi. Namaanisha kwamba kuna watu wengi sana walikufa ili aipate ile nafasi kule. Yule kule hajapenda wala hayupo kucheza kule, yupo pale kama double agent. Yani nchi ya Marekani wanamtambua kama jasusi wao, na sisi Tanzania tunamtambua kama jasusi wetu. Wale namna ya maisha ni tofauti sana na nyie majasusi wa Tanzania. Wao wanalindwa na kuchunguzwa isivyo kawaida, na kama wakikuhisi tu kwamba unawasaliti basi moja kwa moja wanakuua. Sasa je, upo tayari kabisa hayo mashaka yako yamuue mwenzako kuliko kujaribu namna sahihi ya kuweza kumsaidia ili hata kama akifa basi afya akiwa anapambania nafasi ya kuwa hai tena? Utu uzima dawa. Hakukosea. Profesa Michael alimchambulia kijana wake huyo namna jinsi ambavyo ilikuwa ni lazima kijana huyo aonekanike kwamba ameuawa ili aweze kurudishwa Tanzania na kujaribu bahati ya kuweza kuona kama vile atakuwa salama au vipi atakufa wakiwa hapo kwenye hilo jaribio.
Kijana huyo alihema kwa nguvu sana. Mpango ni upi? Hii nchi huku kuna namna nyingi sana za kuweza kupata ajira au kuajiliwa, ila mpaka uipate hiyo ajira inategemeana na ajira yenyewe. Kwa mfano mimi kama mhadhiri wa chuo kikubwa kama kile, haikuwa rahisi mimi kukaa pale. Huku walimu ni moja kati ya kazi nyeti sana kuliko kazi yoyote ile kwenye nchi, kwa sababu wanajua kwamba ndio inashika maisha ya baadaye ya nchi. Hivyo huwaga ni ngumu sana kuweza kuajili kama wewe sio raia wa nchi ya Marekani. Hivyo kama unataka kuajiliwa na sio raia wa huku, basi unahitajika kuwa na akili isiyokuwa ya kawaida. Hapo ndipo utapata nafasi kama njia ambayo nilikuwa nimetumia mimi hapa. Kumbuka kule nyumbani mimi mpaka sasa hivi watu wachache sana ambao wanajua kwamba mimi nipo hai. Wengi wanajua kwamba mimi nilikuwa nimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Na kulingana na nafasi hiyo ambayo mimi nilikuwa nayo, wengine wakamaliza kwamba nilikuwa nimeshakufa. Baada ya kuja huku nikaanza maisha mapya kabisa, maisha ambayo nilianza mimi hapa ni maisha ambayo ni kama vile ya mkataba wa maisha, kwa sababu nilisha saini kwamba nitafundisha mpaka siku ya mwisho kabisa ya maisha yangu. Na kama nikikataa huo mkataba, basi siku ile hata kazi yenyewe nisingepewa kabisa. Kwa maana hiyo sikuwa na namna ningeweza kufanya zaidi ya kukubali tu mkataba kama ulivyokuwa naelezea. Sasa kwenye huo mkataba ambao nilisaini ni kwamba nitarudi ndani ya nchi ya Tanzania siku nikifa. Maana yake ni kwamba mwili wangu ndo utakaorudishwa kule nyumbani. Hivyo hakuna namna ambayo ninaweza kutoka ndani ya hii nchi nikiwa niko hai. Na hata kama nikifanikiwa, basi nitafutwa vibaya sana na sitaweza kabisa kuishi nchi yoyote duniani, maana nikionyesha sura yangu tu lazima watanikamata. Nadhani nchi hii unaijua vizuri ilivyo pale wanapoamua kukubananisha kwenye 18 zao. Sasa njia pekee mimi kuweza kurudi ndani ya nchi ya Tanzania ni kufeki kifo ili nipelekwe kule kama maiti, alafu baada ya hapo nikifika kule inatakiwa nibadilike kabisa, niwe ni mtu mpya kabisa, ili nisije kabisa nikahisiwa, maana nikikamatwa basi mpango wetu wa miaka mingi yote hii hapa utakuwa ni kama vile tulienda tu mtoni kule na kikapu na kutegemea kwamba tungeweza kuyafikisha maji nyumbani yakiwa yamejaa kwenye hicho kikapu. Hivyo lazima niigize kifo japo ni hatari sana. Mzee huyo alitulia kwanza baada ya kumpa kijana wake maelekezo ya muda mrefu kuhusu namna ya yeye kuweza kutoka ndani ya nchi ya Marekani akiwa salama bila kushitukiwa, japo ilikuwa ni hatari kubwa kweli kweli. Na kuhusu ndugu yako na hatari yake ya 90% za kufa, ye mpango wake ni tofauti kabisa na mimi, na ndio maana tumeuweka miezi 3 mbele baada ya mimi kurudi Tanzania. Kuna sababu kubwa sana ya kuweza kufanya hivi na mpango uko hivi. Sijui kuna nini ambacho wamekipanga mpaka wanatalisha 90% za maisha ya mwenzao. Namna hii inaonekana kwamba kuna mpango mzito sana ambao mpaka watu wanaigiza kufa ili waweze kufanikiwa kutoka wakiwa kwa salama. Huenda hakuna tunachokijua bado mpaka sasa hivi kwenye simulizi kuhusu heka heka za hawa watu pamoja na bosi wao au mkurugenzi wa usalama wa taifa Jason, ambaye anaishi kwenye mgongo wa kijana mmoja mstaarabu na legelege sana, ila wanaomjua wanaonekanika kumuogopa isiyo kawaida. Mwenzako yeye atakufa kwa siku 3. Sababu ambayo nifanya nikwambie kwamba yule akiigiza kifo kuna uhakika wa 90% za yeye kufa moja kwa moja ni kwa sababu mwili wake hautakuwa unafanya kazi kabisa kwa hizo siku, na daktari akimpima atajua ni kweli amekufa, maana hawezi kusafirishwa bila madaktari wao wakubwa kuthibitisha hilo swala. Siku moja kabla ya siku ya tukio ambayo sisi tumeipanga, ni siku ambayo yeye na wenzake watatumwa kuifanya kazi moja kubwa sana ya serikali ndani ya Marekani huko Houston, na yeye ndiye ambaye wanamtegemea sana. Hivyo hiyo itakuwa ni nafasi ya kipekee kabisa siku za kumpatia hicho kitu ambacho kwa 100% kitamfanya aonekane amekufa. Kuna dawa ambayo atachomwa kwenye mwili wake itaanza kufanya kazi kwenye moyo, ambapo moyo utasimama kabisa na kuacha kufanya kazi. Yaani kiufupi ni kwamba moyo wake utafeli. Baada ya moyo kushindwa kufanya kazi, hapo ndipo ambapo viungo vingine ndani ya mwili wake navyo pia havitakuwa na uwezo wowote ule wa kuweza kuifanya kazi, na mwisho wa siku ataonekanika amekufa kwa sababu ya moyo kufeli kutokana na pressure. Waga hawaishii hapo tu, wale watu ni wadadisi sana, lazima watataka kujua mtu imara kama yule alikufaje kufaje kwa pressure.
Hivyo kuna tukio ambalo tumepanga kuweza kulitengeneza kupitia chip zilizopo kwenye kichwa chake. Tutatengeneza tukio la kutisha sana ambalo hata CIA watakapojaribu kulichukua kwenye kichwa chake itaonekanika kama hilo tukio ndilo ambalo lilikuwa limempa sana pressure mpaka akapata mshtuko huo wa kufa ghafla. Unaweza kujiuliza sana kwamba inawezekanaje tukamchoma sindano ya sumu na kusimamisha mwili wake kuweza kufanya kazi na wasijue. Hapo ndipo ulipo mtego mkali sana, na tulijua hilo mapema sana. Hivyo kitu ambacho kitafanyika wakati akiwa anachomwa hiyo sindano ambayo ndani yake itakuwa na dawa yenye sumu, pia atachomwa dawa nyingine ambayo itaonekanika kama ilitaka kumponyesha lakini itafeli. Na dawa hiyo kazi yake kubwa ni kuweza kutoa dalili zote za kuonesha kwamba mtu huyo alikuwa amechomwa sindano au kuingizwa dawa au sumu yoyote ile ndani ya mwili wake ndani ya hizo siku. Hivyo hata kama watampima vipi, hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuwa na huo uwezo wa kuweza kujua kama kuna dawa ambayo tumeingiza ndani yake. Marekani wameenda mbali sana kwenye mambo ya teknolojia na mambo ya intelijensia. Hicho ndicho kitu ambacho kilitufanya tupige mahesabu makali sana kwenye kila nukta. Nampa pongezi sana Jason, licha ya kuwa kijana mdogo, lakini akili yake ilifanya kazi kama umeme kwenye hili jambo, na ndio ile siku ambayo mimi niliamua kumwachia kiti changu baada ya kuona kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye kichwa chake kuliko binadamu wengine, hususan kwenye swala la ubunifu yakinifu na namna sahihi ya kuweza kuchambua taarifa na mambo makubwa sana. X mwili wake utakuwa haufanyi kazi kwa siku 3 ambayo ni masaa 72. Ndani ya nchi ya Marekani atakaa hapa kwa masaa 37, ikiwa masaa 15 yatatumika kuweza kuchunguza mwili wake. Masaa 15 mengine yatatumika kuweza kuuaga mwili wake na kumpa heshima zote za kijeshi, na masaa 7 ambayo yatabaki utafanyika utaratibu wa kuusafirisha mwili wake kuupeleka airport kwa ajili ya kuweza kuusafirisha. Hivyo kutakuwa kumebakiwa na masaa 35 ili kuweza kuyakamilisha masaa 72. Kutoka Marekani mpaka Tanzania ni masaa 15 na dakika 51. Mpaka kufika tunaweza tukasema kwamba ni masaa 16 jumla pamoja na heka heka za airport, hapo yanabaki masaa 19. Ndani ya masaa 19 yatatumika masaa 7 ya serikali ya Marekani kuweza kumkabidhi kwenye mikono ya serikali ya Tanzania, ambapo yanabaki ya kuhesabu 12. Harakati za kwenda kuhifadhi mwili na walinzi kuanza kupungua mpaka hali kutulia ni masaa 7, yatakayobaki masaa 5 peke yake, na operation ya kumrudisha kwenye hali yake itahitaji masaa 5. Maana yake kwamba tunakuwa hatuna hata dakika moja ya ziada. Profesa Mike alipumzika kidogo baada ya kutoa hayo maelezo ambayo ndani yake yalikuwa na mahesabu makali sana, kisha akaendelea. Mpaka hapo umeona ni hatari ya kwanza, na ikizidi hata sekunde moja tu, yani hata ikiwa ni masaa 72 na sekunde moja, basi tunampoteza na kunakuwa hakuna namna tena kuweza kumrudisha kuwa hai. Na sio hilo tu, lakini pia hatari nyingine ni kwamba hiyo dawa ya kuweza kumrudisha ni 50 kwa 50, inaweza ifanye kazi au isifanye kazi. Na ndio maana nakuambia kwamba yule ana asilimia 10 tu za kuwa hai, ila 90 atakufa. Hivyo tunatakiwa kuzidisha sana maombi ili jambo tuweze kulimaliza salama, na hii itaitwa the 72 hours of operation. Alihitimisha maelezo yake akiwa anamwangalia kijana wake ambaye alikuwa amebaki amechoka sana, hakuwa na nguvu za kusimama tena. Alienda kukaa kwenye kiti ili angalau apate balance kidogo. Aliinama na kuyafikisha macho yake, mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu sana kila dakika moja ambayo ilikuwa inaenda. Sikuwahi kuzania kwamba mambo yangelikuwa ni magumu sana kwetu namna hii. Nilihisi kwa uwezo ambao sisi tunao, basi kila kitu kwetu kilikuwa ni chepesi, tunadhani nilijidanganya sana. Aliongea kiunyonge akiwa anamimina maji ya baridi kwenye bilauri ambalo lilikuwa liko mezani na kuyabugia mdomoni, kushushia ili kidogo tu mwili wake upoe, maana alikuwa anahisi joto sana. Kwa hizo namba ambazo alikuwa amechambuliwa, aliona kabisa mlima ambao alikuwa anatakiwa kuupanda haukuwa na vilele virahisi sana kama namna je alivyokuwa ameamua kuvichukulia. Kuna muda mambo waga ni kama ule mchezo wa mpira. Kuna wachezaji kama uliwahi kuwaonaga Xavi, Iniesta, Ronaldinho, Zidane, wale JJ Okocha, Neymar, hao watakuaminisha kwamba mpira ni moja kati ya vitu rahisi sana kuweza kuvifanya. Huenda hata wewe mwenyewe hapo Nikikuuliza hicho kitu naweza ukawa na jibu hilo hilo kwa kuamini kwamba ni rahisi sana kuweza kucheza huo mchezo, lakini tukikupeleka wewe ndipo utaamini kwamba mpira ni moja kati ya michezo migumu zaidi kuwahi kutokea. Hiyo ni sawa na mtazamo wa maisha pia. Leo hii unavyosikia matajiri wakubwa wanatajwa kwa mawazo ya kawaida sana, unaweza ukahisi kwamba ni rahisi sana mtu kufika pale walipo, ila ukianza hizo harakati za kwenda pale walipo ndipo utagundua kwamba haijawahi kabisa kwa kawaida. Sikushangai sana kwa kusema kwamba ulikuwa unachukulia haya mambo kwa wepesi sana kama ulivyokuwa umesema wewe mwenyewe, ila nikuhakikishie tu kama ulikuwa unahisi kwamba umemaliza, basi hata mchezo wenyewe haujaingia kabisa kuucheza. Huko mbele kuna hatari kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha ya watu, kutoa roho za watu, pamoja na kusalitiwa sana, kusingiziwa sana. Lakini kikubwa tu usijisahau kwamba wewe ni nani na unataka kufanya nini kwa muda ambao bado utakuwa unaendelea kuwa hai hapa duniani. Hivyo vitu vitakupa wakati mzuri sana kwenye haya maisha, na hata siku ambayo utakuwa unakufa utakuwa hauna majuto makubwa sana kama mimi hapa. Hakuna kipya tena hapa duniani. Hivyo kwa sasa hivi nasubiri tu siku yangu ya kufa ifike ili nikapumzike tu kwa Mungu, japo sijui kama ni wake au sio wake. Maelezo marefu yalikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumhakikishia kijana huyo kwamba kama alikuwa anahisi huo mchezo upo dakika 80 ili kuweza kumalizika, ila kichwani kwake atatakiwa kuweza kujua kwamba bado hata kuanza walikuwa hawajaanza kabisa. Alichoka mno. Hivi kwa nini mchague ndo aende kule CIA na sio mtu mwingine yote ule? Aliuliza swali ambalo lilimfanya mzee huyo atabasamu sana na kugeuka upande wa pili, sehemu ambayo kulikuwa na picha moja ndogo sana kwenye ukuta. Yeye ndio huyo hapo kwenye hiyo picha hapo ambayo unaiona hapo juu ya huo ukuta hapo. Nimemlea kama mwanangu wa kumzaa kabisa. Baada ya kumuokota mtaani akiwa hana msaada wote ule wala mtu yoyote ule wa kuweza kumpa malezi. Nilimpenda sana kuliko hata nilivyokuwa najipenda mimi mwenyewe. Baada ya familia yangu yote kuuawa, hivyo huyo ndiye ambaye alikuwa amebaki kuwa familia yangu pekee. Inaniuma sana. Baadaye amekuja kuwa ni mtoto ambaye mimi mwenyewe ndiye ambaye nilikuwa nimemtelekeza. Waga muda mwingine natoa mpaka machozi. Maana kama ningeweza kumwacha aishi maisha ya kawaida mpaka sasa hivi, angelikuwa na maisha ya kawaida tu kwa mtaani na familia yake. Huenda hata kama angelikuwa mkulima au mfanyabiashara mashuhuri sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, ila kwa bahati mbaya sana nilimuingiza kwenye hii dunia ambayo inakuchagulia yenyewe muda wa kufa na wala sio kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hata wewe mwili wako pia unakuwa unanuka sana damu za watu ambazo unakuwa umewaua. Alipumzika na kutoa kitambaa kwenye mfuko wake Profesa Michael akajifuta machozi kwenye macho yake, na hiyo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake yeye kutoa machozi hadharani. Hata yule kijana wake alimshangaa sana, hakuwahi kabisa kumuona kwenye hiyo hali hata siku moja. Akarudisha kitambaa chake mfukoni kisha akaendelea tena. Hapo ulipo unatakiwa kumshukuru sana Mungu, licha ya kwamba unaishi maisha haya ya kujificha ficha tu mpaka siku yako ya mwisho utakayokuwa umekufa. Basi una ahueni, unajua kila kinachoendelea kwenye huu ulimwengu. Unaelewa kwamba Tanzania ndio nyumbani kwenu. Unajua familia yako ilipo, japo wao wanajua kwamba ulishakufa. Hivyo mara moja moja hata kwa kuibia tu unaweza ukaona ndugu zako. Hapo ulipo, hata kama uliwahi kuwa na mchumba wako, basi utamkumbuka na huenda siku moja mkawa mko wote tena, lakini yule mwenzako hana ufahamu wowote ule kuhusu maisha yake ya nyuma. Hajui chochote na wala hakumbuki chochote. Yeye anaishi wakati uliopo tu na ujao, wala hana wakati uliopita kuhusu Tanzania kwenye kichwa chake. Mzee huyo alitoa kitambaa tena akiwa anajifuta machozi ambayo kwa sasa hivi yalikuwa yanatoka kwa wingi sana. Alikuwa anaongea mambo ambayo yalikuwa yanamkumbusha mbali sana. Mungu, naomba unisamehe sana kwa kuharibu maisha ya huyo mtoto. Sijui kama kuna kitu gani ambacho nitaweza kukulipa mpaka wewe na yeye mkanisamehe. Ila naomba tu nisamehe. Nisamehe sana kwa sababu nilifanya haya ili tu kuweza kuyalinda mamilioni ya maisha ya watu wangu kule wa Tanzania ambao hawajui hili wala lile ambalo linatokea kwenye nchi yao. Aliongea kwa sauti kubwa sana akiwa anaenda kuitoa picha hiyo ukutani na kuweka kwenye mikono yake. Alitoa ishara na kijana wake alikuwa ameelewa profesa huyo alichokuwa anakihitaji. Akaletoa sigara ya bei kubwa sana. Aliweka kwenye mdomo wake na kuanza kuivuta kwa hisia sana, huku akiwa anasogelea dirishani na kuangalia mazingira mazuri ambayo yalikuwa yamezunguka hilo eneo. Mkuu, sijakuelewa unavyosema kwamba yeye ni kama mnyama, au una maana ipi kusema kwamba hana kumbukumbu ya kitu chochote kwenye maisha yake, na hii inakuwaje kwamba itafikia hatua kwamba hata sisi anaweza akaja kutusahau? Maneno ya kijana huyo wa kundi la Toxic yalimfanya mzee huyo akoe kidogo ili kumjibu swali lake. Yule hawezi kuwasahau nyie. Hata kama angeamka kutoka usingizini, basi kitu cha kwanza kabisa ambacho waga kinakuja kichwani mwake ni sura 9 tu. Kisha waga zinafuata zingine na taarifa zingine. Kati ya hizo sura 9, 5 ni za kwenu nyie. Na hata huko aliko, na yeye pia anajua kwamba Jason ni kiongozi wake na anamheshimu na kumwogopa sana, kwa sababu kuna siku aliwahi kujaribu kupigana naye. Jason alitaka kumuua hiyo. Alitaka kuendelea, kijana wake akamkatisha. Unataka kuniambia kwamba X aliwahi kupigana na kiongozi? Ndio. Kivipi? Kwamba hakujua au? Alikuwa anajua tu, nadhani kwamba lengo lake alikuwa anataka kujaribu kuweza kuzipima nguvu zake kubwa sana ambazo anazo. Alihisi kwamba anaweza kutamba nazo kwa Jason. Pia hivyo alitaka kuweza kujipima kama atamudu kiongozi wake. Kipi kilitokea siku hiyo? Alivunja mbavu zake na kama tungechelewa kumtibia angekufa. Hii unanisimulia ni tamthilia au ni kweli? Siku mkikutana tena, angalia ubavu wake wa kulia, kuna ubavu mmoja haupo, ulitolewa kwa sababu hiyo hiyo. Na ndio maana nimekuambia kwamba usije ukaruhusu Jason akakupiga na mkono wake wa kulia, na kwa pia utakufa kama sio hiyo sehemu kuharibika vibaya sana na kuhitajika kuweza kutolewa mwilini. Sio mwanadamu yule aise. Bosi, unanitisha sana eti. Na hiyo sio kukutisha, nakwambia ukweli, hata siku moja usije kabisa ukataka kuleta ujuaji mbele ya Jason. Unaweza ukanichezea hata mimi hapa nikakuonea huruma, ila sio yule, japo nyie nyote wanne anawapenda sana na hakuna mfano, yupo tayari hata kuutoa moyo wake pale inapokwenda bidi ili kuweza kumtibia mmoja wenu. Tumebahatika sana kupata kiongozi bora sana. Sasa bosi, ilikuwaje X unasema kwamba Tanzania ana watu 9 kichwani mwake tu ambao anawakumbuka, na wakati hata ndugu zake pia hawezi kuwa wachache hivyo, na watu hao wengine ni akina nani ambao anawakumbuka? Ukitoa nyie watano, mtu mwingine ni mimi hapa wa 6, IGP wa 7, Mark Veras Jarafari wa 8, Mheshimiwa Rais ambaye ameuawa alikuwa ni wa 9. Hao ni watu pekee ambao hata akikutana nao leo hawezi kabisa kuwazuru, ila huko kwingine kama akipewa nafasi ya kuua basi huwaga anaua hata bila kuuliza. Unamaanisha hata kama akiletewa ndugu yake hapa anaweza kumuua? Ndugu zake kwake yeye ni sisi watu 9 tu basi. Mbona ya mambo sijawahi kabisa kuyajua kabla? Unahisi kwamba yeye anajua kuhusu wewe? Sijui. Kati yenu ambaye ana taarifa zenu zote ni Jason tu basi. Ila nyewe wengine mnajuana kwamba ni ndugu kwenye kazi tu basi, ila hakuna ambaye ana taarifa za mwenzake. Ila hatari kuliko hata nilivyokuwa nafikiria eti. Naona kabisa mambo yanazidi kubadilika kila sekunde moja inavyokuwa na hesabu. Unataka kujua kwa nini anawakumbuka watu 9 tu kwenye akili yake? Ndio mkuu. Alijibu akiwa na shauku sana ya kuweza kulijua hilo jambo, maana haikuwa imemuingia akilini kabisa kuambia kwamba mtu ambaye alikuwa mtu mzima kabisa awe anawakumbuka watu 9 tu ndani ya maisha yake toka ndani ya nchi ya Tanzania. Profesa Michael alivuta moshi mwingi na kuupuliza nje, kisha akaizima sigara hiyo na kuliweka koo lake sawa. Alihitaji kumfafanulia uhalisia wa X ambaye ni kijana asiyejulikana kabisa ndani ya kundi la hatari la The Five Poison Serial Killers. Nitakupa upande nusu wa maisha yake huko kunakobakia siku, ukikutana naye muulize yeye mwenyewe aweze kukuelezea. Nitakwambia yale ambayo ni ya muhimu tu kumhusu yeye na kwa nini yeye ndiye ambaye kiunganishi kwenye hiyo toxic, ikiwa inakamilisha herufi X, na utajua kwa nini bila yeye kazi inaweza kuanza na moja. Kama nilivyosema ni kwamba nimemlea mimi mwenyewe kwa mkono wangu, nimemkuza mwenyewe kwa mkono wangu, nimemsomesha mwenyewe kwa mikono yangu, na baadaye nikaja kumtengeneza kuwa kiumbe cha namna hii kwa mikono yangu mwenyewe. Hata huko aliko mimi mwenyewe nilimpeleka kwa mikono yangu pia. Huyo mtu nimesema kwamba anawakumbuka watu 9 pekee kwa sababu nilimtoa kumbukumbu za maisha yake yote ya nyuma na kumwekea kumbukumbu ambazo tulikuwa tunazitaka sisi wenyewe, na ndio sababu hawezi kukumbuka chochote kile mpaka siku atakaporudishwa kwenye akili yake ya kawaida. Hapo itamchukua miezi 6 mpaka mwaka mzima ndipo aweze kurejesha kumbukumbu zote, na kwa wakati wote huo atakuwa anapitia kipindi cha maumivu makali sana kwenye kichwa chake ambayo yatamfanya atamani hata kufa.
Sasa swali ambalo ulitakiwa kuweza kujiuliza ni kwamba kwa nini tulimtoa hizo kumbukumbu zake na kumweka ambao sisi tulikuwa tunahitaji kuziweka. Jibu lake ni kwamba wakati unaandaliwa huu mpango kwa mara ya kwanza kabisa, ilipangwa nyie kila mtu apelekwe kwenye nchi yake na wala msijuane kabisa, na ndicho kilichofanyika kwa mara ya kwanza. Hamkuwahi kujuana kabisa mpaka ilipokuja kutokea ulazima wa nyie kuwa pamoja, tukaamua kuwaweka pamoja. Na hapo tulipata wakati mgumu sana kumpata kiongozi wa kundi lenu ambaye kila mmoja kati yenu anaweza kumheshimu na kumtii, kumuogopa, pamoja na kuwa tayari kabisa kujitoa kwa lolote kwa ajili yake. Ulifanyika mchujo mkali sana ambapo kati yenu hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kujua, kwani mlikuwa mnapewa mitihani mizito sana bila nyinyi wenyewe kuelewa. Na hapo ndipo tulimpata Jason. Yule ana nguvu ya uongozi ndani yake, ana mamlaka, ni mtu mwenye heshima sana, ila akibadilika hata mnyama anasubiri mbele yake. Sina imani hata kama simba mwenyewe anaweza akawa na ujasiri wa kuweza kusimama mbele yake kwa dakika zaidi ya 5. Na kingine ambacho kilimpa pointi kubwa sana yeye kuwa kiongozi ni uwezo wake wa kimapigano na namna jinsi hayakuweza kutenda mambo yake. Alikuwa anafanya vitu ambavyo hata sisi wenyewe tulikuwa hatuwezi kabisa kuvifanya. Na tangu hapo tulimtangaza kwamba yeye ndiye kiongozi na bosi wenu mpya. Nadhani baada ya muda kwa uwezo wake hata nyinyi wenyewe mlianza kabisa kumtii. Ule mpango wa kuwarudisha na kuwaweka pamoja baada ya kumpata kiongozi wenu, sasa mezani zilichangwa karata za mtu wa kuweza kumpata ili kuweza kumuingiza ndani ya CIA. Hapa tulipata shida kubwa sana. Tena sana, kwani vigezo vya mtu kuweza kuingizwa kule huwaga inachambuliwa historia ya maisha yake kuanzia siku aliyozaliwa mpaka siku ambayo yupo kwenye mikono ya watu na wanataka kumfanya kuwa ni mmoja wao. Kuna baadhi ya sifa ambazo lazima mtu awe nazo ili angalau apate hiyo nafasi ya kuweza kuingizwa huko. Kwanza, uwe na akili sana, tena sana. Hiyo ilimpitisha kwa 100% kwa sababu kati yenu wote yule ndio mtu ambaye alizaliwa na akili kupitiliza. Kwa baadhi ya sisi tunaokuwa tunamjua kwa kina, huwaga tunamuita the living alien, kwa kupima uwezo wake hata kwa kutumia mashine. Baada ya kupita kwenye hilo, tuliangalia kitu cha pili, uwezo na uvumilivu kwenye mwili wake, huo alikuwa nao. Tukamwangalia mnao uchambuaji wake wa taarifa siri. Je, anaweza kukaa na kitu hata kama atateswa vipi? Yes, alikuwa na huo uwezo mkubwa sana. Baadaye tukathibitisha na namna ya ufanyaji wa upelelezi, tukakuta huyu anafaa kabisa kwenye kila sehemu. Hivyo jina lake moja kwa moja likawa limepita huko. Jason ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuwekwa hapa, ila kilichokuja kumkwamisha yeye, tuliangalia kwamba huyu kaka yake ni jaji mkuu. Kuna siku taarifa zake zitakuja kuwa wazi sana. Hiki kitu kinaweza kuleta madhara makubwa sana, na huenda kila kitu kitakuja kuwa hadharani. Mwisho wa siku tukaharibu kila kitu ambacho kitapelekea hata uhusiano wetu na nchi ya Marekani kuweza kufa. Tukaamua kumchukua huyu ambaye nyinyi mnamjua kama X, ila jina lake la kuzaliwa anaitwa Sospitas Lucas. Na sasa hivi kilichokuwa kimebaki hapo ilikuwa ni kwamba je, tutafanikiwa vipi kuweza kumuingiza huko? Hilo swali lilichukua muda mrefu kidogo kuweza kulichunguza kwa umakini mkubwa sana. Kama tungeharibu tu hata nukta moja, basi mpango mzima ulikuwa unaingia maji na unga unakuwa hauna kazi. Uamuzi wa kwanza ilikuwa ni kuzifuta kumbukumbu zake zote za nyuma ili asiwe na uwezo wa kuweza kukumbuka alikotoka ni wapi, yeye ni nani, ndugu zake ni akina nani, na maisha aliyowahi kuyaishi nyuma, asikumbuke chochote kile. Maana kwa maelekezo yake, licha ya kumwokota mtaani, ila familia alikuwa nayo, japo wanajua kwamba amekufa kwa muda mrefu sana na bosi samani sana. Kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kumpotezesha kumbukumbu zake wakati mlikuwa na uwezo wa kuweza kufanya hicho kitu akiwa na utimamu wake? Kijana huyo alimuuliza kiongozi wake hiyo sehemu, maana kwa mtazamo wake aliona kama ni kitu ambacho hakikuwa sawa kabisa, ni kama viongozi wake alikurupuka tu sana kufanya maamuzi hayo. Kwenye maisha yako unatakiwa kujua kwamba udhaifu mkubwa wa binadamu yoyote ule huwaga ni kumbukumbu. Kumbukumbu zinaweza kukufanya ukafanikiwa sana, zinaweza kukufanya ukarudi nyuma sana, lakini zinaweza kuletea mpaka magonjwa ya akili. Kila jambo ambalo unaliona mtu anateseka nalo au anafurahia nalo, ujue kabisa kwamba nyuma yake kuna historia nzito sana juu ya jambo hilo. Hapa nitakuwekea mifano kadhaa ili unielewe. Mfano wa kwanza, naweka mapenzi. Mapenzi kama alivyoaga sio tatizo sana na sio kitu ambacho kinamuuma sana mtu pindi anapokuwa ameachwa au Ametendwa vibaya sana tofauti na matarajio yake yalivyokuwa tangu mwanzo. Ila kitu ambacho waga kinamfanya mpaka mtu anaumia sana waga ni yale mazoea na maisha ambayo alikuwa ameishi kabla ya hapo. Na ndipo linapokuja swala zima la kumbukumbu za mtu. Maana yake ni kwamba bila kumbukumbu huwezi kabisa ukayakumbuka hayo mazoea wala ule wakati ambao mlikuwa mpo kwenye furaha kubwa sana. Hivyo kwa wakati huo wewe hata kama mtu akikuacha utaona sawa tu, tofauti kabisa na huyo ambaye kumbukumbu zote amezihifadhi kwenye kichwa chake. Mfano wa pili ni kwa wale wanaume wapiga nyeto. Lile tendo ni baya sana, tendo baya sana kwa afya ya mwanaume, hususan kwenye uzazi. Pale mtu anapolifanya linakuwa sugu sana. Lile tatizo huwaga haliji tu kutoka sehemu isiyojulikana, huwa ni kumbukumbu za marejeo ya haya matukio ambayo mwisho wa siku huwaga yanakaa sana kichwani. Yaani akili yanahifadhiwa huko, hivyo huwaga inafanya mtu kila akikumbuka anakuwa na ashiki kubwa sana ya kurudia tena na kupelekea mpaka saikolojia ya mtu huyo inaathirika pakubwa sana. Na mkichelewa kulitibu linaweza likapelekea hadi mwanaume kutokuwa na uwezo kabisa kuweza kuzalisha. Mfano wa tatu ni maisha. Kwenye maisha, mtu ambaye amepitia mambo mazuri sana, basi hata baada yake waga ni njema na nzuri kuliko mtu yoyote yule, kwani kwenye kichwa chake yanakuwa yametawala mambo ambayo yalikuwa ni bora tu, ila ni tofauti kabisa na yule mtu ambaye kwenye maisha yake ana historia ya kutisha na maisha magumu sana, au aliwahi kukumbwa na matatizo makubwa sana kama kutengwa, kunyanyaswa au kutumikishwa kingono. Basi hizo kumbukumbu waga zinampeleka mpaka akili yake inaathirika moja kwa moja na kuwa hovyo sana, kiasi kwamba kuna muda waga inashusha mpaka ufanisi wa mtu kama huyo kwenye kazi na sehemu zingine ambazo mtu anatakiwa kupambana kwa sababu ya kuileta baadaye bora kwake. Mifano ni mingi sana, ila nimekupa hayo machache sana ili uweze kunielewa, baadaye usiwe na maswali mengi. Kwa hiyo lengo la kumfuta kumbukumbu zake ni kwamba tulikuwa tunahitaji eneo ambalo tunampeleka akafanye kazi kwa asilimia angalau 90 mpaka 100. Nyuma ya pazia ni kwamba kwenye moyo wake ana kisasi kizito sana kwa ndugu zake kwa sababu walimtupa. Maana yake ni kwamba kama angelikuwa na kumbukumbu zake basi angeishi kwa kuteseka sana na huenda angeharibu kazi kwa sababu ya hizo kumbukumbu. Kuna mashine ukiwekwa zinaweza kuonekana vizuri tu na wataalamu wa usalama, hususani kwa nchi kubwa kama Marekani. Maana yake ni kwamba kama angelikutwa na hiyo hali basi moja kwa moja mpango ungelifeli, kwani wangeweza kupata uhalisia wa maisha yake ya nyuma kwa wepesi sana. Urahisi ingelikuwaje? Mpaka hapo jibu unalolipata ni kwamba mpaka leo angelikuwa ameshauawa, kwa sababu ukijulikana kwamba wewe ni mamluki hupewi hata nafasi ya kuweza kujieleza, unateswa ili utapike siri zote kisha unauliwa na maisha mengine yanaendelea. Alipumzika mzee huyo ambaye alikuwa amemweka chini kijana huyo akiwa anagusagusa kuhusu historia mbalimbali ambazo zilijificha nyuma ya pazia kwenye hilo jambo ambalo walikuwa wanalifanya. Kilifanyika nini mpaka akafanikiwa kuingia kule? Aliuliza kijana huyo akiwa bado na shauku ya kuweza kumalizwa taarifa zote ambazo moja kwa moja zingempa mwongozo wa kupata baadhi ya taarifa za muhimu kuhusu hilo jambo. CIA wanataka watu wenye uwezo mkubwa sana kiakili. Sasa kwa sababu yeye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili, haikutupa shida sana kuhusu hilo. Baada ya kumaliza kufuta kumbukumbu zote, ndipo tukawa tumeingiza picha na taarifa za hao watu 9 ili asije akawasahau kwenye maisha yake. Kisha tukamjazia taarifa nyingi sana kwenye kichwa chake za CIA ili atakapoamka awe ana taarifa nyingi sana kuhusu CIA na baadhi ya mipango yao mikubwa ambayo walikuwa wamepanga kwenda kuifanya kwa hapo baadaye. Na hapo ndipo kete yetu ya kwanza ilikuwa inaenda kuanzia, maana bila hivyo hakuna kitu ambacho tungeweza kufanikisha kukifanya. Mkuu, sijakuelewa hapo. Yaani umemaanisha nini kusema kwamba ndio ilikuwa ni kete yenu ya kwanza kabisa kuanza kuisukuma? Yes, hiyo ndio ilikuwa ni kete yetu ya kwanza kabisa. Hatukumpatia taarifa za CIA tu, tulimpatia za usalama wa nchi nyingi sana zingine ambazo majasusi wetu walikuwa wamehangaika sana, wengine wakipoteza mpaka maisha ili kuweza kuzipigania. Hizo zote ilikuwa tu ni kwa ajili ya kuweza kumuingiza ndani ya shirika hilo wanalodai kwamba ndilo nambari moja kwa usalama zaidi ndani ya dunia. Na huo ndo ulikuwa mwanzo wa mchezo wa kumtoa kafara yule mtoto na kumtoa rasmi kwenye mkono wangu na kumpeleka kwenye mkono wa mtu mwingine ambaye hatukuwa na imani sana kwamba anaweza akawa hai huko atakakokuwa.
Aliongea kwa masikitiko makubwa sana mzee huyu kwenye kulielezea jambo hilo na namna jinsi alivyoweza kumpoteza kijana wake kwenye mkono wake baada ya kumtoa kumbukumbu zake zote kwenye kichwa chake. Makelele yalikuwa ni mengi sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapo tumeondoka Marekani msikilizaji, tumekuja kwetu huko Bongo. Na ile jambo ambalo lilikuwa limekutwa kwenye makaratasi ambayo yalikuwa yamesambazwa mtaani, watu wengi waliunga mkono sana hizo hoja kwamba kwa watu waliokuwa wamehusika na hilo jambo basi hawakupaswa kabisa kuchekewa, na kama kuna mtu atatokea kama ilivyokuwa imeelekezwa kuwapa adhabu watu hao, basi wananchi wangempa sapoti ya moja kwa moja mtu huyo kama angeweza kuhitaji msaada wao. Lakini haikuwa hivyo tu, kuna wananchi wengine walikuwa wapo kinyume kabisa na jambo hilo. Kwao waliamini kwamba hiyo ilikuwa ni michezo ya serikali tu kuweza kulizima hilo jambo ili wananchi wachukuliwe kama wajinga tu na waamini vitu ambavyo walikuwa na uhakika navyo kwamba vilikuwa ni vya uongo. Watu ambao walikuwa wanapingana na hilo jambo walidai kwamba ili waweze kuamini kwamba hicho kitu kilikuwa ni cha kweli, basi watathibitisha pale ambapo mwanasheria Yasinta Kobe atarudishwa mtaani baada ya siku 2 kama ilivyokuwa imeandikwa. Kama mtu atafanikisha jambo hilo, basi wataweza kuanza kumwamini kwamba aliyoyaongea ni ya kweli, na watahitaji aeleze kwamba alimtoa wapi mwanasheria huyo, isije kuwa ni yeye ndiye alikuwa amemteka alafu anajifanya kwamba kumuokoa. Siku zilikuwa ni 2 tu ambazo zilikuwa zimetolewa kwamba mwanasheria huyo atakuwa akapatikana. Mambo yote hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, Naira ama waweza kumuita Nairat Hashim na familia yake walikuwa wanaona tukio hilo moja kwa moja kwenye moja kati ya jengo la kifahari sana ambalo walipelekwa Kigamboni. Maisha yalikuwa yanaenda kwa kasi sana ise kubwa kwa upande wao, na hivyo akaamua kuamini muda kwamba ungewapa kila kitu. Alikuwa anajiandaa siku hiyo kwa sababu ndio siku ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuanza rasmi kazi ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hivyo wakati huo walikuwa kwa sebuleni na familia wakipata kifungua kinywa kilichokuwa kimeandaliwa na mama yake mzazi. Kitu ambacho kilimfanya Naira ashindwe kuendelea kupata hiyo chai ya asubuhi, na baada ya kuona ule muda ambao alikuwa umetolewa kwa ajili ya mtu huyo kulipa hayo mambo kwa wale ambao walikuwa wamehusika ambao hawatakuwa wamejitokeza ndani ya miezi 6, akili yake pia ilimtuma kwamba hata Jason aliahidi kurudi ndani ya muda wa miezi 6. Alijikuta hata hamu ya kula imemuisha kabisa. Akili yake ilikuwa inataka kuanza kuunganisha hayo matukio, lakini moyo uligoma kabisa, kwani alikuwa haamini kama yule mtu ambaye mpaka muda huo alikuwa ameamua kumkabidhi moyo wake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya tukio lolote lile la namna hiyo. Jamani. Alitoka nje haraka sana akiwacha wote wakiwa na mshangao tu. Alifika nje na kumfuata mwanaume mmoja ambaye alikuwa amekaa kwenye bustani moja hivi chini ya mti akiwa yuko kwenye nguo nyepesi za mazoezi. Alionekana kwamba alikuwa ni muda mfupi tu alitoka kufanya mazoezi, na hivyo alikuwa akipumzika kidogo, mbele yake pakiwa pana maji ya moto kabisa ambayo yalitoka kuchemshwa. Alishtuka kidogo baada ya kumwona mwanamke huyo akiwa anakuja pale kama ana hofu sana kwenye moyo wake. Karibu madam. Alimkaribisha kwa heshima sana akiwa anamuonesha sehemu ya kukaa. Naira akujibu kwanza, alikuwa bado anashangaa yale maji ya moto na kushangaa kijana huyo ambaye umri wake ulikuwa wa kawaida sana. Hali hiyo ilimfanya kijana huyo atabasamu kidogo. Unashangaa kwamba ni kwa nini nakunywa maji ya moto namna hiyo? Hakujibu bali aliitikia kwa kichwa tu kukubali. Mwili wangu hautakiwi kuingiza ndani vitu vya baridi. Japo naweza kukaa sehemu yenye barafu kwa siku 2 nikiwa bado nipo hai, kwa sababu ndani ya mwili wangu kuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhifadhi joto, lakini pia huwaga sinywi maji ya baridi kwa sababu yana athari kubwa sana kwangu. Utakuja kujua hapo mbele. Okay. Naona kama umekuja na wasiwasi sana, nadhani kwamba utakuwa na maswali unaweza kuuliza madam. Alimjibu mwanamke huyo, akanywa kikombe na kunywa maji hayo ambayo yalikuwa ni ya moto mpaka yanafuka moshi. Naira alisisimka sana kwa hicho kitendo. Kwa nini ni akina nani? Kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu nilisikia unamuita bosi na cha ajabu nikamuona mpaka IGP. Sasa yule Jason anahusika nini na IGP? Mbona kama mnanichanganya hapa? Ghafla tunaambiwa kwamba nikaanze kazi kirahisi rahisi tu ambayo nimehangaika kwa mwaka mzima nikiwa nateseka. Mmekuja huku na kutuhifadhi kwenye nyumba mpya ya gharama kubwa sana. Mama yangu mmesema kwamba anaanza matibabu kwa gharama yoyote ile, na hata babangu pia, kitu ambacho Si cha kawaida kwenye haya maisha ya mwanadamu mtu kupoteza muda wake, pesa zake na watu wake kwa sababu tu ya kukutetea wewe ambaye hata hakujui. Yaani hakujui sana kihivyo. Hivyo nataka kuweza kujua japo kidogo tafadhali, maana mpaka sasa hivi hata sielewi. Naila alikuwa anauliza kwa mashaka sana, bado alikuwa ana wasiwasi maana alihisi kwamba hakuwa akijua hata ABC hao watu, na alionekanika kumheshimu sana. Kwanza naomba nikusahihishe kidogo ndipo uulize maswali yako, maana umeongea mambo mengi sana mpaka nashindwa nianze na lipi. Hii nyumba sio kwamba eti umekuja kuhifadhiwa, hapana. Hii nyumba ni ya kwako na ni mali yako halali kabisa kuanzia sasa. Ilibaki tu kwamba tukupeleke kazini, baadaye uje ukabidhiwe nyaraka zote. Alitaka kuendelea kuongea lakini Naila alicheka sana baada ya kuona kama kijana huyo alikuwa na mdhihaki. Nadhani utakuwa umeelewa mapema sana. Sasa mimi hapa wapi na wapi na hizi nyumba jamani? Jibu lake lilimsikitisha sana huyo kijana ambaye aliishia kusikitika tu. Hii nyumba ni mali yako wewe na unaweza kutufukuza hata sisi hapa kama ukitaka. Unaona wale pale? Akiwa anaonyesha wanaume wanne ambao walikuwa wamekaa maeneo tofauti tofauti wakiwa kwenye suti za bei ghali sana wakidumisha ulinzi. Wale wanahakikisha wanakufa wao kwanza, kisha mimi ndipo fuata wewe. Jibu rahisi ni kwamba hakuna mkono wa mtu ambaye alizaliwa na mwanamke unaweza kugusa wewe bila ridhaa yako kama wale wako hai. Na mimi hapa, hivyo hayo yote unayoona hapa ni kwa ajili yako wewe. Hapana, hapana, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Why me? Eh? Kuna nini mpaka uniambie mimi napaswa kutendewa yote hayo? Unanichanganya. Ai, hey. Naila alijishika kichwa chake akiwa anaongea kwa sauti. Hayo mambo yalikuwa ni kama vile anathimuliwa tamthilia ambayo angeamka akakuta imeisha. Cha ajabu yeye ndiye ambaye alikuwa mhusika mkuu kwenye hiyo tamthilia na haikuwa na dalili kabisa ya kuweza kuisha. Haya maswali mengi unatakiwa kumuuliza bosi mwenyewe, kwa sababu kama kuna kosa ambalo likifanyika ukapatwa na kitu kibaya, basi ataniua. Maelezo hayo ya huyo kijana yalimfanya Naila atoe macho kama vile fundi simu kapoteza nati ya simu ya watu ambayo ilikuwa ni ya bei ghali sana. What? Unatakiwa kuwa salama masaa 24 ya mwaka mzima. Bosi wako ni IGP au ni nani? Hapana. Ni nani sasa? Jason. How? Yaani kivipi? Wewe unataka kujua nini kwani kumhusu yeye? Yeye ni nani hasa? Mbona kama mwanzo nilimuona kama ni mtu wa kawaida sana. Yule ndio ulimuona wa kawaida? Ndio. Okay, haya maswali basi siku ukimuona tena unataka kumuuliza yeye mwenyewe. Familia yake iko wapi? Swali la Naila lilimfanya kijana huyo ainamishe kichwa chake chini. Aliingiza mkono wake mfukoni akatoa simu. Alikagua kwa dakika moja tu na kumpatia Naila. Mbele ya kioo cha simu ilikuwa inaonekanika picha za watu wanne: jaji mkuu wa nchi ya Tanzania, mkewe na jaji mkuu, watoto wake wa kike, huku pembeni akiwa amesimama Jason akiwa yupo kwenye suti ambayo ilikuwa inampendeza kweli kweli, akiwa mwingi wa tabasamu kwenye uso wake. Naila ni kama alishikwa na kigumizi. What is this? Akimaanisha kwamba hiki nini? Hiyo ndio familia yake. Unamaanisha nini kusema kwamba unamaanisha kusema hivyo? Yaani huyu ninayemuona hapa ni jaji mkuu, sasa unasemaje kama ni familia yake? Naila alikuwa ni kama vile anaona mtu huyo anachanganyikiwa eti anamchanganya tu. Kijana huyo alichukua simu kutoka kwenye mikono yake na kuiweka tena mfukoni na kutamka, Jason ni mdogo wa damu kabisa wa kuzaliwa jaji mkuu ambaye ameuliwa hapo juzi kati. Hivyo hao wote ambao walikufa na huo msiba wa kitaifa ulikuwa unamuhusu yeye. Kwa hao walikuwa wako wawili tu pekee. Hivyo kwa sasa hivi amebaki yeye mwenyewe akiwa hana ndugu wa damu hata mmoja zaidi ya sisi hapa, ndugu zake wanne ambao jumla yetu tupo watano. Maelekezo yake yalionyesha moja kwa moja naye pia alikuwa ni memba wa kundi la Five Poison Serial Killers. Sasa walikuwa wanakamilika wote. Mmoja tulimuona maeneo ya chuo cha NIT akiwa kama mlinzi wa pale, kisha baadaye akatoweka baada ya wanajeshi waliokuwa wametumwa na mkuu wa majeshi kuuawa. Wa pili alikuwa ni mlinzi wa Profesa Michael nchini Marekani. Watatu alikuwa ni X ambaye kwa taarifa anadaiwa kwamba yuko ndani ya CIA. Wanne alikuwa ni huyu hapa ambaye alipewa kazi ya kumlinda bibie, na watano alikuwa ni kiongozi wao mwenyewe ambaye ndio Jason. Hivyo hawa watu walikuwa wametawanyika namna hii, ila walidaiwa kwamba ni watu hatari kuliko isivyo kawaida kwenye maisha yao.
Naila kwa maelezo aliyokuwa amepewa hapo, alijishika kwenye eneo lake la moyo. Alitamani kupiga kelele za kilio, lakini sauti yake ni kama vile ilimsaliti kabisa, haikutoka. Alitamani dunia ijue namna alivyokuwa anajisikia, lakini hapo walikuwa wawili tu pekee wamekaa. Machozi yalianza kumshuka taratibu kwenye uso wake. Hakuwa akiamini kile ambacho alichokuwa anaambiwa. Kwa nini hakuniambia? Kwa nini amekuwa akinificha na kujifanya kwamba ni mtu wa furaha sana, kumbe alikuwa ameipoteza familia yake yote? Bora angeniambia mimi niwepo wakati kama huu ambao yeye alikuwa anahitaji mtu wa kuwa naye karibu kuweza kumpa hata furaha. Atakuwa kwenye hali gani huko aliko jamani? Please, naomba uniletee Jason wangu hapa. Nakuomba tafadhali, nataka tu kumuona mbele yangu mimi. Aliongea kwa uchungu sana akiwa analia. Alijisikia vibaya sana. Hiyo hali ilimfanya hata kijana huyo ajisikie vibaya sana, kwani aliona kama binti huyo atateseka sana kuingia kwenye dunia ya kumpenda mtu kama huyo. Alisogea na kumkumbatia Naila. Hakunyamazisha kulia, ila alimpa bega lake alalie mpaka pale hasira zake na dukuduku lake litakapokuwa limetoka shingoni mwake, ndipo waweze kuongea. Hiyo ndio waga ni dawa ya kilio. Unapojisikia kulia usijizuie, lia sana tena sana tu, ila hakikisha pale unaponyamaza kulia basi hautalia tena, kwa sababu ile ile ambayo ilikufanya ukalia mwanzo. Alilia kwa dakika 10 mpaka pale ambapo alianza kulia kwa kwikwi. Mwanaume alimpatia kitambaa na kumkabidhi ili ajifute, kisha kama alikuwa ana chochote kile cha kumwambia basi amjibu. Sitaki jambo lolote lile, ila nataka tu kwanza unihakikishie kama huko aliko yuko salama. Nataka uniambie kwamba kuna uhusiano gani wa yeye kusema kwamba nitamuona baada ya miezi 6 na kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba baada ya miezi 6 wahusika watakuwa wamepatikana, lakini pia kwenye hizo karatasi ambazo zimesambaa sana mtaani ambazo nazo pia zinaeleza hiyo hiyo miezi 6. Naomba uniambie hayo tu, sitakuuliza na kitu chochote kile kuhusu yeye. Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anajifuta machozi ambayo yalikuwa yanaishia usoni mwake. Yule yupo salama masaa 24. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumkuta popote pale atakapokuwa. Kuhusu miezi 6 hata mimi sijui ina maana gani. Maana hajaniambia, ila nahisi kwamba anahitaji muda wa kuweza kukaa mwenyewe kutokana na haya matatizo ambayo yamemtokea yeye. Inampa ugumu sana kujichanganya na watu. Hivyo kuwa na subira tu. Msubiri yeye mwenyewe atarudi. Alijibu kwa ufupi sana. Hakuhitaji kuanza kuchimbua taarifa nyingi sana kuhusu maisha ya Alice. Na IGP anahusikaje na haya? Kwa nini wewe ndiye ambaye amekuamini sana na kukuweka karibu na mimi? Anajua kwamba hakuna ukucha wa mtu ambao unaweza ukakatiza mbele yako nitakapokuwepo mimi. Naomba nisiongee sana kuhusu IGP kwa maana sijui chochote kile. Nadhani kwamba utakapoweza kuona naye itakuwa ni vyema sana ukimuuliza mwenyewe. Ni muda wa kwenda hospitali madam, ukaripoti. Naomba ujiandae na mimi nikajiandae tuweze kuelekea huko. Aliongea kinyanyuka na kumwacha Naira akiwa amekaa chini akizama kwenye mawazo mazito sana. Kuna mambo hayakuwa rahisi sana kuweza kuyachukulia kawaida. Kama ambavyo kijana huyo alivyokuwa anaonekana kuyachukulia, mambo yalikuwa ni mazito, alihisi kichwa chake kinamuuma sana. Tukiacha upande wa Naira, twende upande wa Mona Lisa. Baada ya kufika eneo ambalo alikuwa ana uhakika kwamba palikuwa ni kwa baba yake kama walivyokuwa wametambulishana, alijinyosha. Wakati huo mlango huo ulifunguliwa na bodyguard wa baba yake ndiye ambaye alikuwa amekuja kumpokea. Sylvester ndiye alikuwa hapo. Huyu alikuwa ni bodyguard wa John Mwituka ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa la With God Yes We Can. Makazi ya mheshimiwa mchungaji yalikuwa umbali wa kilomita 5 tu kutokea eneo ambalo lilikuwepo hilo kanisa lake. Alikuwa amejenga majumba ya kifahari ambayo yalikuwa yamepangana ndani ya kuta moja nzito sana na gharama kubwa sana. Hapo ndipo ambapo Mona Lisa alikuwepo kwa huo muda. Alishuka kwenye gari na kutabasamu baada ya kumwona Sylvester, wakakumbatiana kwa furaha sana. Wanaonekana walikuwa wanajuana vizuri sana. Welcome back, the Queen of US Tanzania is yours now. Akimaanisha kwamba karibu sana malkia wa Marekani na Tanzania ni ya kwako sasa. My precious baby boy. Alitamka kwa mapozi huku akiwa anatembea kwa maringo kuelekea eneo ambalo ulikuwepo mlango wa kuingilia ndani ya geti hilo. Sylvester alitikisa kichwa na kwa kutabasamu. Alikuwa akimpenda sana huyu mwanamke, kuwa naye karibu alikuwa anajisikia amani sana. Basi alichomoka kwa kasi na kwenda kumfungulia geti malkia wao huyo na kuingia naye moja kwa moja ndani ya geti.
John Mwituka alikuwa amenyoosha mikono yake akiwa anamsubiri mwanae tu amkumbatie. Daddy, aliita kwa furaha sana akiwa anamkimbilia mzee huyo ambaye alikuwa yupo kwenye suti safi sana. Walikumbatiana kwa muda mrefu kidogo kisha wakaachiana. Unazidi kukua tu aisee. Unataka uniletee mkwe bwana sasa hivi. Nianze kucheza na wajukuu zangu hapa maana umrejea unakimbia sana huu. Mzee huyo aliongea kwa utani na kuwafanya wote wacheke sana huku wakiwa wanaelekea ndani. Sylvester aliishia hapo hapo. Aliishia tu kula kwa macho tu, maana alikuwa akiteseka sana na hatua ambazo alikuwa anazipiga mwanamke huyo wakati akiwa anaingia ndani. Suruali ambayo ilikuwa imembana sana ilimfanya sehemu zake za nyuma ambazo zilikuwa zimetuna sana kurukaruka huku na huku na kumfanya kuonekanika kama yule Cleopatra wa Misri, mwanamke mrembo zaidi kuwahi kuumbwa kwenye ulimwengu kama sio kuzaliwa. Mkoa amenikimbia kule kaja huku Tanzania bila hata kuniaga, hivyo nataka nimtafute ili nikuletee wajukuu mpaka ukimbie mwenyewe. Mona Lisa aliongea kwa furaha sana akiwa anamaanisha Jason. Aliongea uso wake ukionyesha furaha sana akiwa analitaja jina la mwanaume huyo ambaye halmashauri yote ya mwili wake ilikiri kwamba alikuwa akimpenda isivyo kawaida huyo mwanaume na kumfanya kuwa mwanaume halisi kabisa ambaye alizaliwa kwa ajili yake kwenye haya maisha ya hapa duniani, na hakutamani kabisa kukutana na mtu mwingine kwenye maisha yake zaidi ya huyo Jason ambaye hakuwahi kumjua kiundani sana. Huyo mwanaume hujawahi kuniambia ni nani? Mchungaji huyo aliongea huku akielekea kwenye friji na kutoa waini wakati huyo mwanae akiwa anajibwaga kwenye sofa. Utamwona tu hata usiwe na haraka dadi. Una uhakika na huyo kijana na unahisi kwamba unamjua kiasi kwamba unajihakikishia kwamba anaweza kuwa na wewe na usio kwenye hatari? Daddy, I can protect myself. Please don't treat me as a poor helpless kid. Akaonyesha kwamba ba, naweza kujilinda mwenyewe, usinichukulie kama ni mtu tu asiyekuwa na msaada maskini wa kike huko, mtoto. Alimjibu baba yake kwamba anaweza kujisaidia mwenyewe. Hivyo babake asimchukulie kama mtoto ambaye hana uwezo wa kuweza kujimudu mwenyewe, akiwa anapokea waini kwa mkono wake mmoja. Mzee huyo aliishia tu kuguna bila hata kujibu chochote kile. Nipe sababu kuja Tanzania ghafla hivi na nitajie huyo kiongozi gani ambaye amekupa ruhusa ya wewe kuweza kuja Tanzania. Mzee huyo aliuliza akiwa anakaa upande wa pili wa sofa na kutazamana na binti yake. Dadi, hata sijapumzika ushaanza na maswali kama kituo cha polisi. Alikuwa kideka sana huyo kwa babake. Hivyo kufuatiliwa sana, aliona kama vile alikuwa anaonewa. Wewe ni mwanangu, jukumu la kuhakikisha kwamba usalama wako lipo kwenye mkono wangu mimi. Hivyo mimi ndiye ambaye ninapaswa kuweza kuwajibika kwako. Unahisi kama kuna tatizo lolote likiweza kutokea upande wako, nitamlaumu nani? Kwa sasa hivi hali hapa haijatulia. Kwa sasa hivi polisi na wanajeshi wa nchi pamoja na usalama wa taifa watasambazwa kila sehemu kuhakikisha kwamba wahusika wa hili tukio wanapatikana. Hivyo kosa hata la nukta moja tu unaweza ukakuta mtu anapoteza maisha au kuishia jela na kumwaga siri zote nje. Unahisi kwamba itakuwaje? Na kama wewe ukiingia kwenye matatizo nitamlaumu nani zaidi ya kujilaumu mimi mwenyewe? Baba, mimi naweza kujilinda mwenyewe tafadhali bwana. Nadhani kwamba hilo unalijua vizuri. Sijasema kwamba hauwezi kujilinda, ila kumbuka kwamba wewe bado ni wa kike tu, hivyo bado ni dhaifu tu, hata kama una uhatari kiasi gani. Hivyo nataka nipate majibu ya maswali yangu ili tuende sawa. Baba, hakuna aliyenipa ruhusa. Mimi nilifanya vile ili nipate ruhusa yako tu kuja, au hakunimisi wewe? Aliongea kwa kudeka sana, ila mzee huyo alikuwa amemkazia sana uso wake. Nipe sababu zilizokufanya ukaja ghafla sana ndani ya nchi. Aliongea kwa sauti nzito akiwa serious kweli kweli, na sura yake ilibadilika. Nimekuja kumtafuta huyo mtu. Mchungaji huyo alinamisha kichwa chake chini na kusikitika sana. Naomba picha yake. Mona Lisa alisita sana, ila alitoa simu yake na kuitafuta picha ambayo yeye alikuwa na Jason. Mzee aliitazama hiyo picha kama mtu ambaye anajaribu kufumba macho yake ili kukumbuka jambo. Kwa sura hiyo haikuwa ngeni sana, ila alijaribu sana kukumbuka juu ya kuwahi kuonana na mtu huyo, ila alishindwa kabisa kumkumbuka. Anatoka kwenye familia gani na anafanya kazi gani? Aliuliza na kumshtua sana binti yake. Baba, hakuna cha baba. Nijibu maswali yangu. Siwezi kuacha binti yangu akaenda sehemu ambayo sio. Lazima nijue mwanangu anaelekea wapi na anaenda kuishi maisha gani, lakini pia hilo lisikusaulishe sana kwamba wewe ni nani.
Na inanisikitisha sana kama utasahau kuhusu nchi yako kwa sababu ya mwanaume na mapenzi. Umekula kiapo kwa ajili ya nchi yako, na kumbuka hatupo hapa kuuza sura, tupo hapa kwa sababu ya kazi maalum. Hivyo hilo unatakiwa uliweke kwanza kabisa kwenye akili yako. Maneno baki kama alimuingia vizuri sana. Yeye kama jasusi wa Marekani hakutaka kutanguliza mapenzi mbele kwenye sehemu ambayo anatakiwa kuweza kuyatetea maslahi ya taifa lake. Mimi sijawahi kumjua sana baba. Nilikutana naye ndani ya chuo cha Harvard tu, ndipo tukawa tumeanza ukaribu, na kwa sababu mimi nilikuwa ni mpweke sana kule, nilijikuta nikiwa naanza kumzoea na kumpenda. Nilimfuatia sana japo nipate taarifa zake hata kidogo ilikuwa ni ngumu sana, na sijawahi kabisa kupata chochote kile zaidi tu ya kuniambia kwamba yeye anatokea ndani ya taifa la Tanzania. Kuna siku ambayo nilikuwa niko naye tukiwa tuko pembezoni mwa bustani ya chuoni pale, iliingia simu kwenye simu yake kutoka Tanzania, kakake akiwa anahitaji msaada kwamba alikuwa anauawa na alikuwa anamtaka mdogo wake amsaidie. Hapo nikaona alikuwa amechanganyikiwa sana. Nikajaribu kuweza kumuuliza shida nini, aliniambia tu kwamba nyumbani kuna matatizo, anatakiwa kuja haraka sana. Hakuweza hata kuniaga, maana aliondoka akiwa anakimbia basi, na mimi nikawa nimeanza kumfuata taratibu nyuma. Safari yake ilienda kuishia kwenye ofisi ya moja kati ya maprofesa pale chuo. Nilikaa pale kumsubiri kwa masaa 4, lakini sikuona mtu akiwa anatoka pale kwenye ile ofisi. Mpaka baadaye sana nilipokuwa nimemuona profesa anatoka mle ofisini, nikahisi kwamba wataongozana, lakini cha ajabu alipafunga akiwa yuko mwenyewe. Ikabidi nimkimbilie ili nimuulize mpenzi wangu yuko wapi. Aliniambia tu kwamba amesafiri kurudi Tanzania. Sasa nikawa namuuliza alitokaje pale wakati mimi sijamuona akiwa anatoka, maana yule ni mpenzi wangu mimi, hivyo nilikuwa natakiwa kuweza kujua usalama wake. Jibu alilokuwa amenipa ni kwamba alikuwa anawahi nyumbani, basi akawa ameondoka pale. Kuanzia pale nilikuwa nina wasiwasi sana. Nikajipa kazi nyingine ya kuweza kuanza kumfuatia yeye ili kama kuna tatizo niweze kujua kwamba kuna kitu gani ambacho nilikuwa nafichwa pale, maana haikuwa hali ya kawaida, na ukizingatia mpenzi wangu alikuwa hapatikani kabisa. Basi kuja kuchunguza chunguza kwangu pale nikaja kujua sehemu ambayo alikuwa anaishi yule profesa. Nikawa nimejipanga usiku kwa mkia leo nimfuate ili niweze kumbana aniambie kuna mambo gani ambayo alikuwa ananificha mimi au alishamuua mpenzi wangu, kwani kama angelikuwa hai ningeweza kumpata hewani, kama sio yeye kuweza kunitafuta, maana tulikuwa tunapendana sana. Lakini kitu cha ajabu, mimi wakati nilikuwa nimevamia pale ambapo nilikuwa na uhakika kabisa kwamba ndio ilikuwa nyumbani kwake, nilikuwa ile nyumba, nilimkuta akiwa yuko nje ananisubiri, na alikuwa akijua kabisa kwamba mimi nilikuwa niko pale. Nijaribu kuweza kutaka kumpiga, ila nilichokutana nacho aisee kimenitisha sana. Maana alitokea kijana mmoja ambaye sikubahatika kuweza kumuona sura yake. Alinipiga kama mtoto mdogo na kuniambia kwamba kama asingekuwa ananijua basi angeniua pale pale. Niliambiwa niondoke na nisitaki kabisa kurudi tena ile sehemu, kwani pale ni nyumbani kwa Dr. Morgan na huyo profesa hata wao hawamjui. Sikutaka kukubali hilo jambo eti liishe kirahisi rahisi sana namna hiyo. Hivyo nikawatafuta wenzangu na kuwapa maelekezo kwamba waende ile sehemu na wahakikishe kwamba wamemteka yule Dr. Morgan. Huenda kuna jambo nyuma yake. Lakini kitu cha ajabu sana kilichotokea ni kwamba wamefika pale pale kwenye ile nyumba ile ile, wakadai kwamba pale ni nyumbani kwa askari wa Marekani na ana familia yake kabisa kwenye ile eneo. Nilibisha sana hilo jambo mpaka pale walipokuwa wamenitumia video, ndipo nikaamini kile, ila nimebaki nimechanganyikiwa kwamba haya mambo yanawezekana vipi. Hivyo kwa sababu nilikuwa nina mpango tayari wa kuja huku Tanzania, basi nikaamua kuondoka tu na kuamua kuachana hilo jambo kwa muda, kisha nitaendelea nalo nitakapokuwa nimerudi ndani ya Marekani. Sababu za kuja hapa Tanzania kubwa ni mbili. Ya kwanza ni kumtafuta huyo mwanaume, lakini jambo la pili ni kutoa msaada kwenye hili sakata linaloendelea, kwa sababu nina uwezo wa kuweza kuingia popote pale inapohitajika na hakuna mwanaume ambaye anaweza kutoka kwenye mkono wangu. Hivyo kama kuna mtu tunamhitaji au kama kuna mambo ya asili ambayo tunahitaji kuweza kuyapata, hususan kwa muda huu ambao tunataka kuweza kuyasafisha mambo yote ambayo yanaweza kuleta shida, nitatoa msaada. Stori yake ilimwacha babake kwenye mshangao mkubwa sana, kwani mwanae alikuwa anaonyesha uzembe mkubwa sana. Agent wa CIA anaingia kwenye mapenzi kizembe sana na mwanaume ambaye hayajui hata maisha yake ya nyuma yapoje na anatokea kwenye familia aina gani. Aliona kulikuwa kuna shida kubwa sana. Kwa sababu ndio kapumzike, mimi nitarudi kesho, ndipo tutaanza kulifanyia kazi swala lako hilo. Naondoka hapa, nitarudi kesho jioni kwa sababu baadaye nina ibada ndefu sana. Nitarudi usiku sana.
Nitalala saa moja tu kisha kesho mapema sana natakiwa kuwa makao makuu. Sijaenda muda kidogo, sijui namna jinsi kazi inavyokwenda. Lakini pia nataka nikutane na Seven. What? Seven yuko Tanzania? Yeye ndiye ambaye alikuwa amewekwa kwenye mpango wa kuweza kuikamilisha hii kazi na kumaliza tatizo lote lile ambalo lingeweza kujitokeza wakati kazi hii inafanyika. Alijibu mzee huyo akiwa anasimama kuhitaji kuondoka humo ndani. No, tutaenda wote baba. Wapi? Makao makuu? Hapana, sio kwa kesho. Kwa nini? Seven, nadhani unajua jinsi anavyokupenda. Kama akijua kwamba upo Tanzania basi tutaharibu kila kitu kwa sababu hataweza kufanya kazi kwa uhuru. Hivyo inatakiwa ukae naye mbali kabisa. Maana wewe mwenyewe kabisa kumwambia kwamba unampenda tu kama rafiki na huwezi kuwa naye kama mumeo. Hivyo hakuna haja ya kuweza kukutana naye kwa sasa hivi. Maneno ya mzee huyo akamfanya aondoke hapo sebuleni kwa hasira sana na kuelekea juu ghorofani. Kuna maswali mengi sana ambayo alikuwa anahitaji kuweza kumuuliza mwanaume huyo, kwani ni muda mrefu sana alionekanika kutomtia kwenye macho yake, lakini majukumu ya kazi yalikuwa hayamruhusu kabisa mrembo huyo kuweza kumuona mwanaume huyo. Mchungaji alitoka mpaka nje na kumuita Sylvester karibu yake. Naomba umfuatilie kwa makini sana mwanangu kila hatua anayokuwa anaipiga, na hakikisha kwamba hakuna tatizo lolote ambalo linakuwa linamkuta. Mimi naondoka naenda kanisani, lakini sitarudi kabisa hapa. Japo yeye nimwambie kwamba nitarudi usiku. Naweza kurudi kesho jioni. Hivyo hakikisha kwamba anakuwa yuko salama. Usimwamini sana kumwacha peke yake yule. Yule bado ni mwanamke tu. Anaweza kuwa na uwezo sawa waweza kujilinda, lakini bado kuna udhaifu waga wanawake wanakuwa nao, hasa kwa mtu au kitu ambacho anachokipenda, na hicho kinaweza kuleta matatizo makubwa sana. Huyo ndio niliye naye tu kwenye ulimwengu. Hivyo ni mara mia upoteze hata mkono wako, lakini sio kuruhusu binti yangu kupata tatizo lolote lile. Alimaliza kutoa maagizo akiwa anaelekea kwenye gari. Siku hiyo hakutaka kabisa kuongozana na mtu yeyote yule. Kijana wake huyo alibaki akiwa ameinamisha kichwa kutoa heshima kwa bosi wake mpaka pale alipokuwa ametoka nje ya geti la nyumba hiyo. Ule mpango siku ile ulipangwa kitoto sana kwenda kutekeleza lile tukio, na naona dharau zinaweza kutufikisha sehemu mbaya sana, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba hii nchi wako nyuma sana kwenye swala la ulinzi, lakini mwisho wa siku naona kabisa kama mambo yanaenda kuwa ni magumu sana kwa upande wetu. Nina imani ambaye alikuwa amerekodi siku ile alikuwa anajua mpango wetu kwa asilimia zote 100 kwamba muda mfupi tungelikuwa tuko pale. Sasa kwa nini hakuweza kuzuia kama alikuwa anajua hilo swala? Kumbuka wewe ulikuwa uko mbali sana na lile eneo. Maana yake ni kwamba kama alifanikiwa kuweza kuidaka sura yako, basi alikuwa anakufuatilia kwa muda mrefu sana, na huenda tangu tunaanza ule mpango wetu basi alikuwa anajua ule mchezo ambao tulikuwa tunacheza pale na kumkamatisha yule bwana mdogo, tukizani kwamba ule mchezo ulikuwa umeishia pale, bado haukufanya kitu cha maana chochote kile aise. Kwani ukweli muda sio mrefu utawekwa hadharani. John Mwituka alikuwa akimpa maelekezo kijana wake huyo ndani ya hizo kuta 15. Unakumbuka msikilizaji? Huyo binti ambaye unasema kwamba ni mwanasheria, baada ya kumkamata yeye amesema kwamba amezipata wapi hizo video. Sijaongea naye bado, amehifadhiwa sehemu kwa sababu nilitingwa sana na ratiba za kanisani na sitakiwi kuweza kutiliwa mashaka na mtu yeyote yule kwenye mambo yangu yote ambayo nakuwa nayafanya. Hivyo pia nafanya mambo kwa tahadhari kubwa sana. Vijana waliwahi kwenda kumchukua na bahati nzuri hakukuwa na askari yeyote ambaye alikuwa amefika mpaka muda ule. Umepata flash na laptop ambayo ina hiyo video hapo ambayo unaonekana wewe ukiwa na hiyo silaha. Kwa maana fupi, video inathibitisha kabisa kwamba wewe ndiye muuaji mwenyewe. Na hilo kama lingefika kwenye vyombo vya usalama lingelikuwa ni tatizo jingine kabisa, kwa maana wangeanza kudadisi sana kwamba kama muuaji ni mtu mwingine na yule ambaye alikuwa amenyongwa mahakamani ni nani. Hilo lingekuwa ni tatizo kubwa sana kwa upande wetu. Kwa sasa hautakiwi kabisa kukaa huku tena, maana haina umuhimu wowote ule wa kuendelea kukuficha tu kwa sasa hivi. Unatakiwa uingie mtaani mwenyewe ndiye ambaye ukaifanya hii kazi, kwa sababu siwaamini sana hawa vijana ambao tunawapa kazi. Kiongozi, nadhani uliniambia kwamba kuna watu ambao umewapenyeza ndani ya idara ya usalama wa taifa wa nchi. Sasa inakuwaje mambo yanaendelea kuwa ni magumu sana na vijana wapo?
Hakuna kikubwa kinachoendelea huko mpaka inafika hatua mimi mwenyewe naanza kabisa kuwa na wasiwasi sana. Huko hakuna tamko lolote hilo na hakuna kikao chochote kile kilichokaliwa. Vijana wapo tu huko, lakini hata kiongozi wao hawamjui, ila kila mtu anaingiziwa mshahara wake vizuri tu, hata majukumu ya kazi hawapewi. Nadhani kwamba ni moja kati ya ishara mbaya sana ambayo tunapaswa kuwa nayo makini isivyo kawaida. Lini natakiwa kuingia mtaani na kazi yangu ya kwanza kuifanya itakuwa ni ipi? Aliuliza mwanaume huyu akiwa yuko tayari kabisa kupokea amri yoyote ile kutoka kwa kiongozi wake. Jina lako unaitwa Seven, japo sio jina lako kabisa la kuzaliwa. Patrick ndio jina lako kabisa la kwenye vyeti vyako vya kuzaliwa. Kuna sababu kubwa sana ya wewe kuweza kuitwa hilo jina la Seven. Tena kikubwa sana. Na kukumbusha ili unavyoenda kuyatenda haya mambo ukumbuke kwamba wewe ni nani na unapaswa kufanya nini, maana sitegemei kabisa kuona makosa yoyote yale kutoka kwako. Hilo ulikumbuke vizuri sana. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, nchi ya Marekani ilikuwa imepiga hatua kubwa sana ya kiuchumi na kusimikwa rasmi kama taifa lenye uchumi na nguvu kubwa zaidi duniani, kwa sababu tu haikuathirika na janga la anguko la uchumi, maana lilikuwa linayakopesha mataifa mengine mikopo ya gharama kubwa sana. Na wakati wa kuilipa Marekani ilijikuta kwamba inajikusanyia akiba kubwa ambayo hakuna taifa lolote lile lingeweza kuweza kushindana nalo hapa duniani. Lakini taifa letu pendwa halikuweza kabisa kubweteka, kwa sababu viongozi kwa wakati ule walielewa kwamba kuna mataifa yataanza kuutamani ule uchumi, hivyo fitina zitakuwa nyingi sana, na kwani kila mtu atakuwa anataka atumie mgongo wa Marekani ili angalau kuweza kurudisha uchumi wake, na hilo jambo lingelikuwa ni hatari sana kwa Marekani yenyewe, kwa sababu kama kulikuwa na uzembe hata kidogo tu, uchumi ungeenda kwa watu wengine. Na hapo ndipo taifa letu lilianza kujiimarisha sana kwenye mambo ya ulinzi na kutengeneza makomando na watu ambao walikuwa na uwezo wa juu sana ili kuweza kulisaidia taifa kuweza kukusanya taarifa za siri za nchi mbalimbali kubwa duniani na kujua mipango mizima ya nchi hizo, hususani kuhusu Marekani. Na ndipo hapo ulipoanzishwa mpango wa kila mwaka kutengeneza the Invisible Man of the Year kwa siri sana. Huyu mtu alikuwa ni rasmi kwa ajili ya kuweza kutetea maslahi ya nchi kwa mtu yoyote yule ambaye angeonesha nia ya kuweza kutaka kuzitolea macho mali zote za Marekani. Walianza kutengenezwa watu tangu enzi hizo mpaka miaka hii ilivyokuwa inazidi kwenda, na ukuaji teknolojia kwa unasaidia pakubwa sana kuzidi kutengeneza watu ambao walikuwa wapo makini zaidi, muda mwingine bora kuliko hata wale ambao walikuwa wapo mwanzo kabisa kule. Ilipofika mwaka 1991 lilitokea anguko kubwa sana la nchi za Kisovieti na kuwafanya wayumbe sana, kwa sababu umoja huo ndio ambao ulikuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi yetu. Sasa kabla ya umoja huo kuvunjika, ulitengenezwa mpango wa The Seven Procedures to Reach Moscow. Huu mpango ulianzishwa na serikali kwa ajili ya hatua 7 ambazo zinatakiwa kuweza kufuatwa ili kuweza kuifikia Moscow. Sasa huko Moscow kulikuwa na kipi hasa mpaka utengenezwe mpango kama huo wa pesa nyingi sana? Mzee huyo aliuliza swali ambalo alitakiwa kuweza kulijibu yeye mwenyewe. Alipumzika kidogo, akajiweka sawa na kuendelea kumpatia maelekezo kijana wake huyo ambaye alikuwa anataka kumfungulia ndani aingie huko uraiani akayatende yanayotakiwa kuweza kutendeka na yeye mwenyewe kwa mkono wake. Lakini kabla ya kwenda huko alitaka kwanza kumpa somo ili kuweza kumkumbusha kwamba yeye alikuwa ni nani na mgongoni mwake alikuwa ameibeba bendera ya nchi ya Marekani ambayo pia alikuwa anatakiwa sana kuweza kuiwakilisha vyema. Sawa. Mimi nafikiri kwamba kitu cha kwanza atakachompa kazi ni kwenda kumuua huyo mtu kwenye picha aliyopewa na mtoto wake. Yaani kwenda kumwangamiza mpenzi wa mtoto wake ili mtoto wake asiweze kuharibu kazi. Na huyo mpenzi wa mtoto wake ambaye tunamjua Mona Lisa, basi tunamjua kabisa ni Jason. Bila kujua kwamba huyo sasa ndio mkuu wa usalama wa taifa la Tanzania. Lakini huyu mtu inaonekana kwamba ametengenezwa kutokea katika hiyo 7 procedures, ndio maana akaitwa 7. Ilikuwaje mpaka akatengenezwa, kwa madini yapi? Na ataweza kufua dafu kwa mtaalamu Jason? Mpaka hapo msikilizaji, naweka nukta kwenye msimu wa kwanza. Mambo bado ni mengi sana. Jason akasema tarudi baada ya miezi 6.
Wakati huo bibie kule kuitwa Naira haelewi kabisa huyu Jason ni mtu gani. Na yule mwamba akamwambia atakapokuja kumuona basi muulize mwenyewe maswali yako yote atakujibu. Lakini kuna mpango gani ambao utafanya mpaka yule ex aweze kukaa siku 3 akiwa ni mfu, na kama ikipita sekunde moja, yani saa 72 na sekunde moja, huyo jamaa hatakuja kuamka tena. Walikuwa na mpango kabambe ambao wanatarajia kukamilisha ndani ya miezi 6. Ni mpango upi? Basi vumbi litatimka kwenye tope, msikilizaji. Msimu wa pili hapo. Usikose, mimi nitakuwa niko nyuma ya mic kama kawaida, na Fabian Babuya ameshanikabidhi faili zima. Kwa hiyo ni mimi tu swala la kukujulisha wewe nini kilijiri ndani ya mkasa huu wa kusisimua, The Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Unaweza ukaita revenge, yani kisasi. Tukutane kwenye msimu wa pili. Ukiingia ndani ya SMX hapo ipo, na ukitucheki WhatsApp kupitia 0677 062 012 unapata msimu wa pili sasa hivi. Tukutane kwenye season ijayo. Bye bye.